Sasa mpaka lazima tujue umoja wa vijana umeshiriki vipi kwenye mapambano, maana mtu anaenda vitani ni vijana. Sasa tuone vijana mmeshiriki namna gani, au wenzenu wameshiriki tayari corona, mapambano dhidi ya corona wameshiriki kwa vitendo. Sasa yakitokea majanga kama haya, umoja wa vijana lazima tuwe mbele, chama kitawasapoti wakati wowote. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 sana. Na leo hii tukio kubwa la Kinondoni ya Kijani tumeanzia Ananasif, na sipendi tumalizie hapa. Nategemea nisikie Mwananyamala, nategemea Makumbusho, nategemea Magomeni na kata zingine, kwamba ili zoezi tulianzishe lionekane limeanzia hapa, lakini kila kata umoja vijana wamefanya. Unajua impact yake hii, hawa wenzetu huko hata siku wakisimama jukwani watu watawauliza tu, hivi wakati vijana wa Chama cha Mapinduzi wanapanda miti, nyie mlikuwepo? Ndio tulikuwepo. Nyie mmefanya nini? Hilo tu. Kwa hiyo tunatengeneza siasa, lakini huku tunatengeneza hali ya hewa ili tupumue hewa ambayo ameileta Mwenyezi Mungu, kwa sababu kishakuwa na vimvuli unavuta hewa nzuri. Kwa hiyo ni wito wangu natoa kwa katibu wa vijana, jumuiya yako ifanye maeneo yote, lakini na jumuiya zingine pia zifanye. Sasa zoezi la leo la kupanda miti mingi mingi sana. Mwenyekiti wa chama ameniambia hapa kwamba tutakabidhi miche mitano kwa wastaafu wetu. Kwa nini tunafanya hivi? Tumefundishwa juzi kitendo alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu John Joseph Pombe Magufuli, cha kuwazawadia watangulizi wake zawadi iliyozalishwa na wao kwa pamoja. Maana amekwenda amekuta pamezalishwa, ikawa nia yake ya dhati kwamba hivi, kwa nini hawakuiba hata mmoja? Acha niwazawadie. Wamezawadiwa ndege tausi kila mmoja, tena kawapa na chakula cha kuanzia. Nini maana yake? Kwamba anathamini mchango wa watangulizi wake, kwamba walifanya vizuri, waliendesha nchi hii vizuri. Hakuna zawadi ya rais. Zawadi ya rais ni kumpigia makofi tu, lakini yeye akatambua mchango wao kwa nchi yetu, akawazawadia wale ndege. Mmesikia hata speech ya mdogo wao waliyempa, sasa akaseme kwa niaba, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, alisema maneno mazito sana. Akasema tulikuwa tunatamani, lakini huwezi kuchukua, manake ukichukua ukatumia madaraka watasema amepola. Hawa watasema umeiba, watasema umepola. Lakini nani kati yao walipostaafu huyu na huyu na huyu, nani alimpa zawadi? Wewe peke yako umeamua kufanya hivi. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa kwanza anayoifanya ya kuthamini mchango wa wenzie. Basi na viongozi sasa wa chama Ananasif wakasema ni vizuri watangulizi pia wapate hii miche michache ambayo tunaamini itatunzwa vizuri kama kumbukumbu kwamba na wao walitumikia kata yetu hii kwa uadilifu na unyenyekevu mkubwa. Mwisho nirudie tena kwenye zoezi au mapambano haya tunayoendelea nayo ya ugonjwa wa corona. Tumepata rais wa ajabu ambaye hakuna mtu anayeweza kumwelezea vizuri sana, kwa sababu kila siku anatoa jambo jipya kila siku. Kwa watu ukimwelezea leo unashangaa kesho ameleta jambo lingine kwa nchi yetu. Tumepata zawadi kubwa sana, naomba tuitumie. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais, ametutoa hofu kwenye ugonjwa ambao ulisababisha tusifanye kazi kabisa, lakini alimtanguliza Mungu. Akawaambia viongozi wa madhehebu ya dini waingie kanisani na misikitini, waende wakamuombe Mola wetu. Hakika Mungu ametusikia.
Magufuli mitano tena. Magufuli mitano tena. Magufuli mitano tena. Mitano tena.
CCM oye!
Rais wa ajabu ambaye dunia sasa hivi kila kitoka kuzungumza, nilikuwa nasoma nani fulani hivi, wanasema rais wa Kenya anapoinuka kusema anaongea kama daktari na mwenyewe analalamika kwa nini corona imeingia. Lakini rais wetu akitoka kuhutubia anazungumza namna ya kuimaliza corona kwenye nchi yake. Sasa uone tofauti. Mtu anatoka kulalamika, lakini mtu mwingine akitoka huko anatoka na ufumbuzi wa ugonjwa wa corona. Leo tusingekuwa hapa kukosa rais wetu jasiri, lakini mcha Mungu ambaye ametufundisha Watanzania kutokuogopa vita. Na alituambia, na naomba hili mlisikie vizuri. Akasema ugonjwa huu upo na ni kweli unaua, lakini ugonjwa huu sio wa kutia hofu. Si tumepata magonjwa mengi, akatamka surua, akatamka ugonjwa wa ukimwi, akasema na huu unaweza ukawepo, tukaendelea kuishi nao. Sasa tusipofanya kazi, anaihurumia na hurumia Watanzania, hawa watu wangu hawa wanakwenda kutafuta mkate wao wa kila siku, leo nawafungia ndani, nitawalisha nini? Nani kama Magufuli? Hakuna. Nani kama Magufuli? Hakuna. Tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu rais huyu. Sasa ndio maana tunamuunga mkono kwa vitendo. Sehemu zote tufanye kazi kwa kumuunga mkono. Na yeye akiona tunafanya mambo haya anaamini hayuko peke yake. Kwa hiyo kama anavyosema siku zote, tumuombee, tumtetee. Na ninyi vijana mna simu, mupo kwenye mitandao. Hebu jaribu kwa mkoa, kwa wilaya nzima hii tuanze kumsemea maeneo mazuri ya rais wetu, kwa sababu wako vibaraka wanaomchafua, lakini sisi vijana tumenyamaza. Niliingia kwenye magrupu fulani, mimi nikaa narusha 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 narusha. Baadaye tulipongezana pale katikati, tukaanza kumsemea rais wetu, tukamsemea rais wetu. Sasa kwa sababu akiona vijana wake tunamsemea, anajua tunamtia nguvu. Sasa akiona tumenyamaza, anajiona yuko peke yake. Mambo ya nchi yetu, ameibadilisha nchi yetu. Nenda Mwenge hapo. Hebu nenda Mwenge, kama ulienda mwaka jana, nenda sasa hivi. Utapotea. Kama wewe uliweka alama yako ya mti, kuna mti fulani haupo. Pale ni lami tu. Nenda Ubungo pale. Yaani unakuta mji unabadilika. Ni kwa nini? Kwa sababu tumepata rais mzalendo, tumepata rais wa ajabu. Mimi nasema rais wa ajabu. Hakuna mtu anayeweza kumuelezea Magufuli jinsi alivyo. Kwa sababu mtu anamuelezea kwa sababu anafanya jambo moja. Huyu kila kitoka jipya, kila kitoka jipya. Kwa hiyo hakuna anayemfahamu kwamba anaweza kumuelezea jinsi alivyo. CCM oye! Magufuli oye!
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.